Heri ya sikukuu ya Sabasaba mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri na tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa zitasomwa na Roman Shirima. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Hali ya usalama yatawala kila kona ya nchi licha ya tishio la maandamano. Makamu wa Rais Dr. Nchimbi asema serikali imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda. Na katika habari za kimataifa, milipuko ya tikisa Damascus, watu 18 wajeruhiwa wakati wa ziara ya Rais Macron. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze na taarifa inayoeleza kuwa Jeshi la Polisi Tanzania limesema hali ya usalama nchini ni shwari, huku wananchi wakiendelea na shughuli zao za kila siku ikiwemo kushiriki katika maonesho ya 50 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika mahojiano maalum na kituo cha habari cha Jeshi la Polisi, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini David Misime amesema hali hiyo inatokana na ushirikiano uliopo kati ya Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha wananchi wanapata ulinzi na usalama wa kutosha wanapoendelea na shughuli zao za kiuchumi pamoja na kusherehekea sikukuu ya Sabasaba.
Waambie tu wa Tanzania, niwaambie wananchi walioko majumbani wasiogope kuja kwenye viwanja hivi vya Sabasaba. Hali ni shwari, hali ni ya usalama kuanzia kwenye mitaa ambayo watatoka kuja katika viwanja hivi, lakini pia katika viwanja hivi ulinzi umeimarishwa ipasavyo. Kwa hiyo wasiogope, waje waweze kushuhudia maonesho haya ya 50 ya Sabasaba ambayo kuna wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali takribani 24, lakini wafanyabiashara wa Kitanzania wako wengi kwa maelfu.
Na katika mkoa wa Singida hali ya amani imeendelea kutawala huku kukiwa na utulivu mkubwa ambapo wananchi wameendelea na shughuli zao za maendeleo kama anavyoripoti mwandishi wetu Amini Nyaungo.
Leo ni siku ya Sabasaba ambapo kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, lakini kwa mkoa wa Singida wananchi wameendelea na shughuli zao kwa amani na utulivu, ikiwa amani imetawala, na hapa ni baadhi ya wananchi wakithibitisha hilo.
Leo asubuhi kote nimepita kuko shwari, hakuna cha maandamano, watu wanaendelea na biashara zao, watu wanaendelea na shughuli zao.
Amani inalindwa vipi? Sisi katika mtaa wetu wa Unyankae, amani tunaitunza, tunailinda na tunaihitaji kwa uhitaji mkubwa, kwa sababu amani ndio kila kitu.
Eneo ambalo sisi tunafanyia biashara tunaona tu ni eneo ambalo kila mmoja amefungua biashara yake, shughuli zinaendelea, hakuna sehemu pamefungwa, hakuna hofu, hakuna mashaka. Mimi mwenyewe mpaka nikumbushwe kama kulikuwa kuna jambo, yani mpaka nikumbushwe. Sijui hata jambo linahusiana nini, hatuelewi. Kwa hiyo si huku kama tunafanyia biashara zetu, wala hatuna shaka, hatuna wasiwasi kabisa. Sijaona polisi, yani sijaona chochote.
Hapa mkoani Singida kama ambavyo unaweza kuona mambo ni shwari kabisa, kila sehemu wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida, juu ya amani inaendelea kuwa sawa sawa. Wametoka wafanyabiashara, lakini pia kama ambavyo unaweza kuona bajaji, bodaboda zinatembea. Amani kwa mkoa wa Singida uko vizuri. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Amini Nyaungo, TVE.
Ni kushukuru sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda ili kufikisha nchi kwenye kipato cha kati na cha juu. Mwandishi wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Dr. Nchimbi amesema hayo wakati wa hafla utoaji wa tuzo za Jubilei ya dhahabu ya maadhimisho ya miaka 50 ya maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba iliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa katika kuitikia adhma hiyo, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji wa biashara na uwekezaji kwa kiwango kikubwa, utungaji wa sera sahihi, ujenzi wa miundombinu, uimarishaji wa taasisi na kuwezesha sekta binafsi kufanya biashara kwa ufanisi.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda ili kuifikisha nchi yetu kwenye kipato cha kati cha juu. Ili kufikia azma hii, Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwa kiwango kikubwa.
Hali kadhalika, makamu wa rais ametoa wito kwa wazalishaji wote nchini kuitumia ipasavyo alama maalum ya bidhaa za Tanzania, yaani Made in Tanzania, ambayo imeanzishwa hivi karibuni ili kujenga hadhi ya bidhaa za Tanzania na kuongeza ushindani wake katika masoko ya Afrika na duniani.
Kama mnavyofahamu, katika siku za hivi karibuni nchi yetu imechukua hatua nyingine muhimu ya kuanzisha alama maalum ya bidhaa za Tanzania, yaani Made in Tanzania. Alama ambayo ni biashara pekee, si biashara pekee, bali heshima ya taifa, kwani inatambulisha ubora wa bidhaa zetu. Ninatoa wito kwa wazalishaji wetu wote kuitumia ipasavyo alama hii ili kujenga hadhi ya bidhaa za Tanzania na kuongeza ushindani wake katika masoko ya dunia.
Vile vile, makamu wa rais ametoa rai kwa taasisi za fedha kujielekeza zaidi katika kusaidia kutoa mitaji kwa sekta ya viwanda, hususan viwanda vidogo vidogo, kwa kuweka masharti ya mikopo ya upendeleo kwa viwanda vidogo na vile vya kati, huku akizipongeza taasisi za fedha nchini ambazo tayari zimetoa huduma hiyo, hatua inayosaidia katika kupunguza vikwazo vinavyosababisha wajasiriamali wengi kushindwa katika kupata mikopo. Upande wake, waziri wa viwanda na biashara Judith Kapinga amesema mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 50 ya maonesho ya Sabasaba yametokana na ushirikiano wa pamoja baina ya serikali na sekta binafsi, ikiwemo wafanyabiashara waliothubutu katika kuwekeza mitaji yao, kuzalisha bidhaa pamoja na kukidhi viwango na kuingia katika masoko mapya.
Sisi kama sekta na taasisi zetu peke yetu hatujengi biashara. Sera zetu peke yake haziuzi nje ya nchi. Uwekezaji wetu peke yake haufungui masoko. Tumefanikiwa kwa ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na sekta binafsi. Wafanyabiashara waliothubutu kuwekeza mitaji yao, kuzalisha bidhaa, kukidhi viwango na kuingia katika masoko mapya ndio wamebeba mafanikio ya miaka 50.
Awali akitoa maelezo ya hafla ya tuzo hizo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya biashara nchini Tanzania TanTrade, Dr. Latifa Hamisi amesema katika kipindi cha miaka 50 ya jukwaa hilo limeweza kuzalisha fursa ya thamani ya shilingi trilioni 129.2 ikichochea ukuaji wa uchumi na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika ramani ya biashara kimataifa.
Katika kipindi hiki cha miaka 50, jukwaa hili zimezalisha fursa zenye thamani ya takriban trilioni 129.231 zikichochea ukuaji wa uchumi na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika ramani ya biashara ya kimataifa. Usiku wa leo tunalenga kutambua na kuthamini juhudi za wale wote wanaotoa mchango wa kufanikisha maonyesho haya.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Leonard Akwilapo amewataka wenye viti wa vijiji na viongozi wa kata kuhakikisha wanawashirikisha wananchi pindi linapotokea swala la kuuza ardhi ya kijiji kupitia mkutano wa kijiji ili kuepukana na migogoro inayoweza kujitokeza. Mwanahabari wetu Emmanuel Meshak kutoka Mwanza ametuandalia taarifa zaidi.
Dr. Akwilapo amesema hayo wakati wa hafla ya kugawa hati miliki za kimila 668 katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza.
Katika suala la umiliki wa ardhi, hatutaki mtu yoyote abaguliwe, iwe kwa jinsi, iwe kwa kabila, iwe kwa kitu chochote. Wataalamu wetu wataendelea hilo kwa sababu sera zetu na sheria zetu zinatambua kuwa wote hawa wana haki sawa ya kumiliki ardhi. Lakini vile vile niziombe mamlaka zote za upangaji ardhi nchini kutenga bajeti kidogo kila mwaka, kila mwaka watenge bajeti ambayo itachangiwa na wale washirika wetu, kampuni binafsi, ili mazoezi yetu haya ya mipango ya ardhi iweze kusonga mbele.
Awali akitoa taarifa ya zoezi la utoaji wa hati hizo, mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji Bi Grace Masawe amesema kupitia wadau mbalimbali wameweza kupima mashamba ya wananchi na kuandaa hati miliki za kimila 8,017, ambapo katika hafla hiyo zimetolewa hati miliki 668.
Wilaya yetu imekuwa na kasi kubwa ya ukuaji kutokana na wilaya za jirani Nyamagana na Ilemela kuwa zimejaa na kupelekea wananchi wengi kujenga bila kufuata ramani za mipango miji.
Halmashauri katika kukabiliana na makazi holela iliamua kuingia makubaliano na makampuni binafsi ya upimaji ili kuweza kupanga na kupima katika maeneo yanayokuwa kwa kasi, ambapo kampuni 8 ziliomba na kukubaliwa kupima kwa mujibu wa sheria ya mipango miji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Misungwi Bi Johari Samizi pamoja na mbunge wa jimbo la Misungwi Siliveli Luboja wameipongeza Wizara ya Ardhi kwa kutoa hati hizo, kwani zinakwenda kusaidia kupunguza changamoto ya migogoro ya ardhi, huku mbunge akiomba wizara kuongeza watumishi katika wilaya hiyo.
Niwapongeze sana wataalamu wa idara ya ardhi halmashauri ya Misungwi, hongereni sana kwa sababu katika zoezi hili la hati miliki hizi za kimila sisi Misungwi ndio vinara. Ni vinara kwa mkoa wa Mwanza, lakini mlivyokuwa Morogoro katika kile kikao cha mpango wa matumizi ya ardhi, nafikiri kuna baadhi ya wakuu wa wilaya walikuwa wananitafuta, sikuweza kuhudhuria kutokana na majukumu mengine. Walitamani kufahamu Misungwi tumefanya nini, tumefanikisha zoezi hili. Ni ushirikiano miongoni mwetu na tutaendelea kutoa elimu kwa ndugu zetu hawa ili waweze kumiliki ardhi kisheria.
Mpaka mmoja wa jimbo la Misungwi mpaka kwenda kwingine, au ukiamua kupita kwenye ring road unaweza ukatembea kilomita 200 au 100 na kitu. Lakini sasa hata inapotokea shida watu wetu wanafikaje huku? Lakini kila kitu kinaanzia kwenye ardhi. Kwa hiyo hiyo ni shida kubwa. Lakini kwa takwimu nilizozitoa za 2018 utaangalia hata wizara haijazingatia ule mgawanyo wa watumishi. Kule ardhi ilishaisha. Ardhi kubwa tunayotakiwa tufanyie kazi iko kwenye wilaya zetu kama hizi za Misungwi, Sengerema na Magu.
Ni kushukuru sana Emmanuel Meshack kwa taarifa hiyo. Mamlaka za kudhibiti dawa za kulevya duniani zimetajwa kukabiliwa na changamoto ya ongezeko la dawa mpya za kulevya zaidi ya 1408 ambazo hazijajumuishwa katika sheria ya udhibiti wa dawa za kulevya, huku dawa aina ya ketamine ikiongoza kwa idadi ya ukamataji ikiwa na zaidi ya matukio 16,863. Mwandishi wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkemia kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA, Sala Lija amesema kuwa dawa nyingi kati ya hizo hutengenezwa katika maabara bubu kwa kutumia kemikali bashirifu ili kukwepa mkono wa sheria, kwa kiongeza kuwa kwa nchi ya Tanzania tayari dawa hizo zimeshaweza kukamatwa, ambapo kwa kipindi cha mwaka jana walikamata kilo 5 za dawa aina ya MDVP.
Duniani dawa mpya za kulevya zimeendelea kukamatwa. Kwa hiyo kuna takwimu hapo zinaonyesha dawa ambazo zimekamatwa kwa wingi duniani kwa kipindi hadi kufikia sasa. Kwa hiyo tumeona pale ketamine inaongoza kwamba kumekuwa kuna matukio zaidi ya 16,863, ila haidhibitiwi kisheria kwamba mtu anaona kwamba nitumie labda pethidine ili niweze kulala wakati imekatazwa kisheria, ngoja nitumie hii ketamine pia itanifanya nilale, ila haipo kisheria kwamba inazuiliwa.
Kwa upande wake, kamishna wa kinga na tiba kutoka DCEA Dr. Peter Mfisi amesema kutokana na kasi ya ongezeko la dawa za kulevya duniani, pia kumekuwa na ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya, ambapo amesema kwa mujibu wa ripoti ya hali ya dawa za kulevya iliyotolewa mjini Vienna hivi karibuni inaonyesha kuwa jumla ya watu milioni 331 duniani walitumia dawa za kulevya, huku kati ya hao watu milioni 256 walitumia dawa za kulevya aina ya bangi.
Mfano, kwa taarifa ya hali ya dawa za kulevya iliyotolewa mwezi Juni mwaka huu 2026, imetolewa mjini Vienna, ni wiki iliyopita tu, inaonyesha kuwa duniani kuna watu wapatao milioni 331 ambao wanatumia dawa za kulevya, walitumia dawa za kulevya mwaka 2024. Hizi takwimu zilikusanywa mwaka 2024, lakini matokeo yake yametokea mwaka huu. Na taarifa hiyo vile vile inatueleza kwamba kati ya watu hao watu 256 milioni walitumia dawa ya kulevya aina ya bangi. Kuifanya bangi ndo dawa ambayo ilikuwa imetumika zaidi mwaka 2024. Taarifa hiyo inakwenda zaidi ikisema kwamba watu milioni 14 walikuwa wanatumia dawa hizo kwa dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga.
Hata hivyo, kwa mujibu wa kamishna wa sayansi jinai kutoka DCEA Ziliwa Machibya, amesema kuwa changamoto hiyo imeendelea kuwa kikwazo katika utekelezaji wa sheria Lakini mamlaka hizo zimeendelea kuchukua hatua za kukabiliana na dawa hizo za kulevya kupitia ushirikiano uliopo baina ya mamlaka hizo hapa duniani.
Kadri unavyodhibiti hizi, wanabuni kemikali nyingine, wanaita jina labda Molel kwa mfano, au wanaita kwa jina jingine John, wanaita kwa jina jingine Mbise, wanaita kwa jina jingine Mahmud. Yani ili mradi tu haiko kwenye sheria yako. Kwenye jina lako kuna Machibya, kuna Peter, kuna Rozi, kuna nani, yeye anaita Mahmud jina jingine, maana yake kwenye sheria haipo, ili aendelee tu na business. Kwa hiyo kemikali bashirifu zinakuwa katika tabia hiyo ya kuwa kama malighafi za kuzalisha dawa za kulevya. Mpaka sasa ziko 51.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum nchini Dr. Dorothy Gwajima amekagua na kisha kuridhishwa na ubora wa miradi ya vituo vinavyoanzishwa na halmashauri ya mji wa Njombe kwa ajili ya kulea watoto katika maeneo ya masoko na yenye mikusanyiko mikubwa ya watu ili kukabiliana na wimbi la ukatili dhidi ya watoto wadogo kama vile ubakaji, ulawiti na mauaji. Mwanahabari wetu Ibrahim Godfrey Mlele anatueleza zaidi.
Akitoa taarifa ya uanzishwaji wa kituo cha kulea watoto wadogo Soko Kuu Njombe mjini, msimamizi wa kituo hicho Frederick Mtweve amesema chanzo cha mradi huo ni ombi la wafanyabiashara kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2022 wakati akizindua soko hilo, baada ya kuona wimbi la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kama vile ubakaji na mauaji likiwa limekithiri ndani ya mji wa Njombe.
Lengo kuu la kuanzisha kituo hiki ni kupunguza kuzagaa kwa watoto, kukosa uangalizi wa karibu kwa watoto pindi wazazi wao wawapo kwenye shughuli za kibiashara, ujasiriamali na ukulima.
Kituo hiki maanake kinasaidia sana kwa malezi, cha kwanza hicho, kwa sababu mtoto baada ya kuzurura mitaani muda mwingi atakuwepo yupo hapa kituoni. Kwa hiyo mambo ya ulawiti yamepungua sana kupitia vituo vya chekechea kwa malezi mazuri ya watoto.
Punguza ukatili wa watoto, unyanyasaji na pia udumavu wa lishe. Kwa sisi wafanyabiashara tunapata muda mwingi wa kufanya biashara bila kuwanyanyasa watoto, kwa sababu mkoa wetu wa Njombe una baridi kali. Pili, kuna vumbi nyingi huko chini tunakoshinda.
Mara baada ya kukagua na kisha kuridhishwa na ubora wa kituo hicho cha kulea watoto, ndipo Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima akaridhishwa na huduma zinavyotolewa na kisha kuagiza masoko yote kuwa na vituo hivyo ili kulinda usalama wa watoto wa wafanyabiashara.
Kilichonifurahisha tu sio kwamba ni miundombinu ipo iliyo bora, mwitikio wenu wa kuwaleta watoto waje kupata huduma za kituo hicho cha malezi na makuzi ya watoto mahala pa biashara ni mkubwa sana. Sio mwitikio wenu ni mkubwa tu, wale watoto walioko pale jinsi walivyochangamka nchi nzima, masoko sasa yafuate kile mlichofanya Njombe. Jipigieni makofi kwa soko la
Naye katibu tawala wa mkoa wa Njombe Dr. Steven Nindi ametumia fursa hiyo kuwakumbusha jukumu la usafi katika masoko ya mkoa wa Njombe ili kukabiliana na maradhi, sambamba na kuwa na ubao wa matangazo ya soko hilo.
Mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa soko, observation ndogo tu, angalizo dogo tu, naomba muweke, mimi ni mdau mkubwa sana wa mazingira na usafi na smartness. Naomba muweke ubao wa matangazo, msibandike ubao matangazo kwenye ukuta na gundi namna hii.
Ikiwa halmashauri ya mji wa Njombe, Waziri Gwajima amekagua mradi wa shule mpya ya msingi Mgola na zahanati ya Njomlole. Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Njombe hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ni kushukuru sana Ibrahim Godfrey Mlele kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa miundombinu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea Homso, hatua inayolenga kuongeza upatikanaji wa huduma za kibingwa bobezi kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma na maeneo jirani.
Kutoka mkoani Ruvuma, huyu hapa Innocent Horomo.
Fedha hizo zinaenda kutumika kuendeleza ujenzi wa majengo mbalimbali katika hospitali ya Homso, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuboresha huduma ya afya na kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda katika hospitali za mbali. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huo, naibu waziri wa afya amesema kukamilika kwa majengo hayo kutaongeza huduma za kibingwa kutoka huduma 8 zinazotolewa kwa sasa hadi kufikia huduma 16 zinazostahili kutolewa katika hospitali za rufaa za mikoa.
Kwa sababu kwa sasa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Ruvuma inatoa huduma za kibingwa 8, na sisi kama serikali tumeongeza huduma za kibingwa kwa hospitali za rufaa za mkoa mpaka huduma 16. Na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa amenithibitishia kwamba tayari wamejiandaa kuongeza huduma 4. Ili huduma hizo zianze, lazima tuwe na eneo la hizo huduma kuanza. Ili huduma za kibingwa zianze, lazima tuwe na vifaa vya ubingwa huo, lakini lazima tuwe na wataalamu wenye ubingwa huo. Kwa hiyo ile jengo lina umuhimu sana tunapoelekea kuwa na huduma 17 za kibingwa na kibingwa bobezi, liweze kuisha haraka ili tuweze kuanza huduma hizo.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Songea Daktari Magafu Majura amesema kitengo cha kusafisha damu kimejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 600, huku mashine 10 za kusafishia damu zenye thamani ya shilingi milioni 226 zikiwa tayari zimefungwa na kuanza kutoa huduma.
Mradi wa ujenzi wa jengo hilo la kusafisha damu kimsingi umekamilika kwa 100% na umeanza kutoa huduma baada ya mafunzo ya awali kwa watumishi kufanyika. Tunazo mashine 10 katika hilo jengo la dialysis zenye thamani ya shilingi milioni 226,107,126 ambazo zilinunua kutoka bohari kuu ya dawa MSD. Aidha, katika kipindi hicho chote wagonjwa wawili wamepatiwa huduma ya matibabu wakati wa mafunzo na hali zao zinaendelea vizuri.
Baadhi ya wananchi wamepongeza hatua ya serikali wakisema uwekezaji unaoendelea katika hospitali ya rufaa mkoa wa Songea utaenda kupunguza gharama za matibabu na usafiri, huku ukisogeza karibu huduma za matibabu za kibingwa.
Kwa kweli gharama zilikuwa zinatuendesha sana, kwa sababu tunakwenda safari Peramiho na nini, lakini tunakuwa tunatumia gharama nyingi za usafiri, na tukifika hapo tunashindwa kupata huduma ipasavyo kwa sababu ya pesa hatuna, tumeshapunguza kwenye usafiri.
Kwanza litawapunguzia wananchi wa hapa Mwenge Mshindo na maeneo mbalimbali yanayotuzunguka kuepuka gharama kubwa za matibabu na isitoshe gharama za usafiri pale wanaposafiri kupata matibabu nje ya mkoa huu.
Kukamilika kwa miradi hiyo kunatarajiwa kuimarisha huduma za afya katika mkoa wa Ruvuma na kuongeza uwezo wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea kuhudumia wananchi wa mikoa ya kusini na maeneo jirani. Innocent Horomo, TV Habari, Ruvuma.
Ni kushukuru sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Watumishi wote mkoa wa Singida wametakiwa kuijua dira ya taifa ya mwaka 2025-2050 ili waweze kutoa elimu kwa jamii wanayoiongoza, wajue taifa linaelekea wapi. Amini Nyaungo kutoka Singida ametuandalia taarifa zaidi.
Ni taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego kwenye baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Singida, ambapo kilijadili hoja za ukaguzi zilizoibuliwa na CAG. Je, wananchi wanaelewaje juu ya dira ya taifa?
Dira ya taifa pasipo kuficha macho ina umuhimu, kwa maana inaenda kumsaidia mwananchi moja kwa moja.
Umuhimu wa dira kwa kweli tumeupokea vizuri, kwa sababu umelenga sehemu muhimu hasa kwa sisi wakulima.
Dira ya taifa mimi naona iko vizuri kwa sababu inazungumzia afya, kilimo na elimu. Kwa hiyo mimi naona iko vizuri na ina mchakato mzuri.
Maagizo ya mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego yalikuwa wazi kwa kila mmoja. Je, alisemaje?
Lazima tuijue. Tunapofika kwenye vikao vyetu, jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nusu saa tunaijadili dira mpaka kila mmoja aiimbe. Sisi tumeshakubaliana mkoani, tukishamaliza vikao hivi vya hoja tutapanga ratiba, tuje tukae katika ngazi ya halmashauri, tukae na watendaji, tukae na waheshimiwa madiwani, tuisome dira, tuipitie kwa pamoja, tuielewe, tuulizane maswali. Tukitoka hapo kila mtu anasonga mbele.
Baada ya mjadala huo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida Elia Digha pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Esther Chaula walikuwa na haya ya kutueleza.
CAG, mimi ni washukuru sana, mnatupa ushirikiano wa kutosha. Sasa kwa zile hoja zilizobaki, niwaombe wakuu wangu wa idara, naomba mpambane. Hapa tumepewa maagizo kabla ya kipindi hiki, kota hii ya kwanza haijaisha, tuwe tumemaliza hizo hoja. Nina uhakika tutamaliza.
Na nishukuru kwa pongezi zote ambazo wamezitoa, lakini kwa niaba ya timu ya management nimepokea maelekezo yote na tutashirikiana na timu ya CMT kuweza kuyafanyia kazi kama ambavyo tumeelekezwa.
Halmashauri hiyo imefanikiwa kufunga hoja 29 za ukaguzi ambazo zimetolewa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2024/25, huku hoja 7 zilizobaki zikifanyiwa kazi.
Ni kushukuru sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imewataka wawekezaji kujitokeza na kuwekeza katika uzalishaji wa mbegu za mazao 20 ya kimkakati ikiwemo mahindi, mlunga na korosho ili kuimarisha usalama wa chakula pamoja na utoshelevu wa chakula kuelekea utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 inayohimiza kujitosheleza kwa chakula. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza na TVE katika maonesho ya 50 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, mkurugenzi wa taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu nchini TOSCI, Nyasebwa Chimagu, amesema serikali kwa sasa inakuja na mpango mkakati ambao umelenga kuhamasisha uwekezaji katika uzalishaji wa mbegu 20 za mazao ya kimkakati yakiwemo mazao ya chakula pamoja na mazao ya viwandani.
Kwenye banda hili pia tunatoa elimu kwa wale wanaotaka kufanya biashara ya mbegu. Sisi kwenye banda hili pia tuko tayari kuwapatia mafunzo ya namna ya kuelewa mbegu bora na namna ya kuweza kufanya biashara ya mbegu bora. Kwa hiyo kwenye hiyo ni ya jambo la pili. Lakini pia katika uwekezaji mzima kwenye biashara ya mbegu tuwabadilishe kwamba namna gani unaweza ukauza mbegu hapa ndani ya nchi, lakini pia kwa ajili ya kuuza kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu sisi TOSCI tunayo maabara yetu ya taifa na tunazo maabara pia kwenye kanda, na maabara yetu ya taifa ina ithibati ya kimataifa ambayo inawezesha mbegu zinazozalishwa Tanzania zinaweza zikauza pia kimataifa kwa sababu maabara yetu ina viwango vya kimataifa.
Aidha, Chimagu wamesisitiza kuwa katika maonesho ya 50 ya biashara wanatumia jukwaa hilo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima pamoja na wananchi mbalimbali ili kuwezesha kilimo biashara pamoja na kuongeza kasi ya uzalishaji wa chakula nchini kuelekea kujenga Tanzania ambayo inatawala bara la Afrika kwa kuwa na chakula cha kutosha.
Tunawakaribisha wakulima na wadau wote katika banda la TOSCI ambalo liko kwenye viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam kwa malengo makuu mahususi niseme matatu. Kwanza, tuweze kuwapatia elimu juu ya nini maana ya mbegu bora na umuhimu katika kilimo biashara. Kwa maana mtu akitumia mbegu bora maana yake ataongeza tija, atapata faida, lakini pia masoko jinsi yanavyohitaji aina gani za mbegu, ili mbegu zinazozalishwa ziwe ni zile ambazo zinakidhi mahitaji ya wakulima, lakini zile ambazo zinakidhi mahitaji ya masoko, lakini pia ni zile ambazo zinazofaa katika maeneo mbalimbali ya kilimo nchini.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Sekta ya ushirika nchini imeendelea kukua ambapo kwa sasa ina jumla ya biashara ya shilingi trilioni zinazozunguka kupitia vyama vya ushirika, huku sekta hiyo ikitoa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.2 kwa wanachama ili kukuza shughuli za ushirika. Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini na Mixx, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo ambaye anasimamia maendeleo ya mazao na usalama wa chakula, Profesa Peter Msofe amesema kuwa ukuaji huo umeenda sambamba na mtaji wenye thamani ya shilingi trilioni 1.5 kupitia vyama vya SACCOS, huku changamoto ikisalia kuwa ni uelewa mdogo baina ya wanachama wa ushirika kuhusu maendeleo ya ushirika.
Biashara iliyofanyika kupitia katika vyama vya ushirika inakaribia shilingi trilioni 5, trilioni 4.97. Hii sio biashara ndogo, hii ni biashara kubwa sana, na hasa ukizingatia kwamba ni fedha ambazo zimezunguka kupitia vyama vyetu vya ushirika kuanzia vyama vya msingi. Tujipongeze sana kwa jambo hili. Lakini pia nimeambiwa kwamba kupitia SACCOS zetu tulizonazo hizi, mali ni karibu trilioni 1.5. Lakini pia biashara ya mikopo ambayo imetolewa ni takriban trilioni 1.2. Hizo zote ni fedha ambazo zimeingia katika mzunguko wa uchumi wa Tanzania kupitia vyama vyetu vya ushirika.
Upande wake, mkurugenzi wa biashara kutoka Mixx James Sumari amesema makubaliano hayo yamekuwepo kwa miaka 6 mfululizo na yamefanikisha ujumuishaji wa wakulima zaidi ya 300,000 katika kutoa huduma za kifedha. Amesema kuwa zaidi ya shilingi bilioni 700 zimepitia katika mifumo wa mixi, huku wakulima zaidi ya 5,000 wakinufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 kupitia huduma ya Kilimo Pesa.
Kitakwimu, zaidi ya wakulima 300,000 wameshajumuishwa katika huduma zetu za kifedha. Zaidi ya shilingi bilioni 700 zimelipwa katika sekta ya kilimo ndani ya kipindi cha miaka 6 iliyopita kupitia mifumo yetu. Aidha, zaidi ya shilingi bilioni 1 za mikopo ya Kilimo Pesa zimetolewa kwa zaidi ya wakulima 5,000, hatua inayodhihirisha dhamira yetu ya dhati ya kuwezesha wakulima kupata mitaji na kukuza shughuli zao za uzalishaji.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wananchi na wakazi wa manispaa ya Geita wamewataka Watanzania kuendelea kuenzi umoja na amani kwa kukataa vitendo vinavyoweza kuhatarisha utulivu wa nchi. Joel Maduka kutoka Geita ametuandalia taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema ni muhimu kwa Watanzania kuendelea kushirikiana katika kudumisha amani, kupinga vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa sheria na utulivu, pamoja na kuepuka kushiriki au kuunga mkono matukio yanayoweza kusababisha vurugu, uharibifu wa mali, athari za shughuli za kijamii na kiuchumi.
Sisi kwanza kama wananchi tunapenda sana amani katika nchi yetu. Sisi toka tuzaliwe kwa kweli amani ambayo ndio tunaiona ndio dira ya maisha. Maandamano kwa kweli, maandamano, swala la maandamano basi yawe yana tija. Sasa haya maandamano ya sasa hivi sio maandamano, isipokuwa ni fujo. Ni kuchoma mali za watu, kufanya nini? Kuna kuharibu sifa ya nchi.
Mimi naomba tu vijana wawe watulivu, wasiwe na mashirika ya makundi makubwa ya kushirikiana kuchafua nchi yetu Tanzania. Naomba tu watulie ili nchi yetu iwe salama.
Kweli chonde chonde wa Tanzania wenzangu, naomba tudumishe amani. Amani ndio mambo yote. Kwa kilichotokea nyuma, kwa kweli kilitusikitisha watu wengi sana. Unajua amani, hamna kitu kizuri kama amani.
Aidha, wananchi hao wametoa wito kwa Watanzania kuendelea kudumisha upendo, mshikamano, ushirikiano ili kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama na yenye mazingira mazuri ya maendeleo kwa kizazi cha sasa na kijacho.
Tunakosa vitu vyetu vya msingi, kama vile tunaharibu rasilimali nyingi kwa sababu ya ugomvi ambao hatujui unaanzia wapi. Kwangu mimi tu naomba tudumishe amani.
Tunachoomba kwa upande wa serikali ni kwamba wakae meza moja, wazungumze.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adam Mtore amewataka Watanzania kuepuka kuunga mkono vitendo vinavyoweza kuvuruga amani na kuhatarisha umoja pamoja na mshikamano wa taifa.
Zangu, haya mambo yanayoenezwa kwamba tarehe 7 watu waingie barabarani yapuuzwe, yachukuliwe tu kama ni uhalifu, kama ulivyo uhalifu mwingine. Sababu ukifikiria kama mtu una majukumu yako ya shughuli zako za kila siku, huwezi ukadiriki kwenda kufanya kitu kama hicho.
Ni masuala mtambuka, lakini ni maoni mtambuka ya baadhi ya wananchi ambao wapo manispaa ya Geita mjini hapa. Kubwa zaidi ambalo wamelizungumza wakisisitiza kwamba Watanzania wana desturi ya kukaa meza moja na kuangalia, lakini pia kuondoa sitofahamu zao, ikiwa ni pamoja na kuhimiza masuala mazima ya ulinzi na usalama. Wameziomba taasisi ambazo zinahusika na masuala ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanapiga vikali vitendo vyovyote vya uhalifu na viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikaondoa amani ya nchi. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa manispaa ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Ni kushukuru sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametembelea maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba na kuwahimiza wananchi kuendelea kutembelea maonesho ya 50 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam Sabasaba, akisema maonesho hayo yanatoa fursa ya kujifunza teknolojia mpya, kupata huduma za serikali na sekta binafsi pamoja na kununua bidhaa kwa bei nafuu.
Mwanahabari wetu Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam alipotembelea maonesho hayo, Chalamila amesema kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi, mkoa unatafakari uwezekano wa kuongeza siku za maonesho ya Sabasaba ili watu wengi zaidi wanufaike.
Na zaidi niendelee tena kuwaasa wana Dar es Salaam wote na Watanzania wote umuhimu wa kufika katika maonesho haya, kuweza kuona bidhaa, kununua bidhaa, kuuza bidhaa, lakini zaidi pia kuona maboresho na maendeleo makubwa ya teknolojia ya bidhaa ambayo yako hapa katika maonesho ya Sabasaba. Maonesho haya mnakumbuka kwamba mwaka huu yanatimiza miaka 50. Ni maonesho ambayo tuna anniversary ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, na leo tunazo nchi zaidi ya 25 ambazo zimefika hapa kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao, kuonesha teknolojia na kuweza kuuza kwa Watanzania bidhaa zao.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum la Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amesema hali ya usalama katika jiji hilo ni shwari, huku wananchi wakiendelea kujitokeza kwa wingi kutembelea maonesho. Amesema vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao unaimarika katika kipindi chote cha maonesho.
Kulikuwa na mvua za hapa na pale, lakini wananchi wanajitokeza kuja. Tumekwenda Kibamba, tumekwenda Kimara, Ubungo, Manzese, lakini Tegeta kule Kunduchi, ukija huku Kitunda, Mwanagati, Msongola, Pugu, Kajiungeni, Pugu Kirumba kule mpaka Chanika pamoja na Kigamboni. Hali kwa ujumla ni shwari kabisa.
TVE Habari imezungumza na mkuu wa kitengo cha sheria ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Muhidini Mapeyo, ambaye amesema taasisi inaendelea kusajili vyama vya siasa, lakini inatoa rai kwa vyama hivyo kuzingatia sheria ili kuendelea kulinda amani ya nchi. Baadhi ya wananchi waliotembelea maonesho hayo wamesema Sabasaba ya mwaka huu imekuwa na maboresho makubwa, ikiwemo ongezeko la huduma za serikali, bidhaa mbalimbali kwa bei ya maonyesho, pamoja na huduma za afya, elimu na ushauri zinazowawezesha kutatua changamoto mbalimbali katika eneo moja.
Na mtazamaji, hii ni TVE Habari, mimi ni Sofia Amani, na tupate mapumziko mafupi kisha tutatizama habari za kimataifa. Endelea kubaki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Na katika habari za kimataifa, milipuko ya tikisa Damascus, watu 18 wajeruhiwa wakati wa ziara ya Rais Macron.